Kuwazungumzia vipi? Asiseme mtu mtume amekufa. Mtume kama Musa tu ameenda kupokea sharia, kisha Musa alirudi na yeye ameenda, kisha atarudi kwa babaiko. Kwa hivyo usiseme kwamba kwa mtume amekufa. Taban Abu Bakar radhiallahu anhu alipomuona Umar msimamo wake ni huo, alienda akamwambia ijlis ya Umaru, kaa ewe Umar. Alipokaa Umar, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu tayari ashangia ndani, ashakihakikisha kifo cha mtume, amembusu mtume SAW sallam, amelia. Baada dhalika akatoka akalisoma ibara hili ambalo ni maarufu sana kusema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad hakika Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na ambaye alikuwa anamwabudu Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, basi Mwenyezi Mungu ni hai hafi. Kisha thumma tala hadhihi alaya, akaisoma aya hii, wama Muhammadun illa rasulun. Aliyosema haya ni Ibnu Kathir katika tafsiri yake juzu ya kwanza safha 294. Tushapata kwa ibara hii ya kuwa amesoma Abu Bakr Siddiq aya hii kwa kuthibitisha kifo cha mtume, ambayo imekuwa watu wengi wamebabaika, watu wakamakinika kwamba kuwa mtume hakika amekufa. Hii ni sababu ya kwanza ya kuteremka aya hii. Sababu ya pili, Ibnu Jarir asema fasha fi nnasi yaumu Uhud, ilichangana kuenea kwa watu siku ya vita vya Uhud, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad qutila, kwamba mtume hakika ameuliwa. Peleleza sana riwaya mbili hizi. Sababu ya kwanza, aya hii imesomwa mtu kuthibitishwa kwamba kuwa mtume amekufa. Sababu ya pili, kulitoka tangazo katika vita vya Uhud kwamba mtume ameuliwa. Twaib, Anas ibn Nadhar akasimama akawaambia, ya qaumu, enyi watu, in kana Muhammadun qad qutil, ikiwa Muhammad hakika ameuliwa, fa inna rabba Muhammadin lam yuqtal, mola wa Muhammad hauliwi. Ikiwa Muhammad ameuliwa, mola wa mtume Muhammad hauliwi. Kwa hivyo faqatilu, piganeni, ala ma qatala alayhi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa lile lile alilolipigania mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo songeni mbele mupigane kwa lile lile ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam alipigania. Kisha huyu bwana akasema, Allahumma, ewe Mola, inni a'tadhiru ilaika, mimi nataka udhuru kwako, kama kwambia nataka msamaha kwako, mimma yaqulu haulai, kwa yanayosemwa na hawa. Hili tangazo lililotoka, ana a'tadhiru ilaika, mimi nataka udhuru na nataka msamaha kwako. Wa abra'u ilaika, na najitakasa kwako, mimma jaa bihi haulai, kwa haya yaloletwa na hawa. Ni hili tangazo la mtume kuwa ameuliwa. Fashadda saifahu, akajifunga barabara na upanga wake. Faqatala hatta kutila, akapigana mpaka huyu bwana akauliwa. Faanzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha, wama Muhammadun illa rasulun. Hiyo ni sababu ya ngapi? Sababu ya pili. Sasa msikilize Muhammad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake asema, inna Muhammadan laysa illa basharan, hakika Muhammad hakuwa isipokuwa mwanadamu. Qad madhat ar-rusulu qablahu famatu, wamepita wajumbe kabla yake yeye na wakafa. Wakutila ba'dhuhum, na wakauliwa baadhi yao, kazakaria wa Yahya, kama Zakaria na Yahya waliuliwa. Walam yuktab li ahadin minhumul khuld, hakuandikiwa na kufaradhishiwa yoyote katika wajumbe kukaa milele katika dunia kama hii. Afa imata, Tafsiru al-Maraghi nasema ikiwa amekufa Muhammad, kama mata Musa wa Isa, kama alivyokufa Musa na Isa, au kutila, ama kama ameuliwa Muhammad, kama kutila Zakaria wa Yahya, kama alivyouliwa Zakaria na Yahya, tanqalibu ala aqabikum raji'ina amma kuntum alayhi, basi mnarudi nyuma mukaacha misimamo mukarudi pale pahala ambapo mlikuwa mmeshikamana napo. Warasulu laysa maksudan lidhatihi. Tafsiru al-Maraghi inasema mtume si alokusudiwa mwenyewe, bali almaqsudu ma ursila bihi min alhidayati allati yajibu ala nnasi an yattabi'uha, lililokusudiwa Ni ile hidaya ambayo wameamrishwa watu waifuate. Kwa hivyo hidaya ndiyo itakao kufuatwa, si mtume ambaye ndiye makusudio. Maana mtume amekufa. Ikiwa mtume amekufa, sasa kusudio ni hidaya, hidaya yake ndio watu wafanyeje? Waendelee kushika miongozo yake. Akasema hivyo Maraghi kwenye juzu ya kwanza safa 50. Kwa hivyo itakuwa maana ya aya ni kwa kuwa lathibitika hapa kuwa mtume mwanadamu kama wanadamu, ikiwa amekufa ama ameuliwa, basi hii ni sunna iliyopita kwa wajumbe ambao wamemtangulia yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabari asemaje? Na ni kitabu cha kutegemewa dunia nzima, tafsiri namba 1 katika vitabu vyote vya tafsiri. Asema maana hii, waman yanqalib ala aqibai, waman yartadid minkum an dinihi, mwenye kuritadi katika nyinyi akaiacha dini yake, wayarji kafiran ba'da imanihi, akarudi kuwa kafiri baada ya kuamini kwake. Ndiyo maana waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an. Kisha akasema Maraghi kutilia nguvu la Tabari, ay waman yarji an jihadihi, yoyote mwenye kurudi nyuma akaacha msimamo wa kupigana jihadi, wa mukafahatihi al-a'daa, na kule kujitetea kwake na maadui, falan yadhurra Allaha shay'an bima faal, hatondhuru Mungu chochote kwa alichokifanya. Khalasna, itakuwa hapa tushapata miongozo ya tafsiri wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa imata au qutila nqalabtum ala aqabikum. Kule kurudi nyuma kuliko tafsiriwa na vitabu vyote vya tafsiri ni kule lile suala la kuiacha dini na kuritadi, kwa sababu tokeo hili lilitokea na vitabu vyote vya tafsiri vazungumza hivyo. Mtume Muhammad alipokufa, ikhwatal iman, waliritadi waloritadi katika Waarabu wengine wakalipinga suala la zaka, wakakataa kutoa zaka. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, la kwanza alilolifanya ni kupambana na hawa murtadin waloritadi na kulipinga hili suala la zaka, akawapiga vita kuwarudisha katika twaa. Na akalifanya hilo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu juu ya kuwa kwanza kulitokea mjadala kati yake yeye na Umar. Baada dhalika utasikia Umar makala aliyoyatoa kuhusu suala hili la Abu Bakar kuwapiga vita wale waloritadi. Sikilizeni sana hivi vitabu jinsi vinavyozungumza. Tayib, baada dhalika Mungu akampa taufiki akarudi alorudi, lakini Abu Bakr Siddiq akakita kwa msimamo mkali kupambana na wale waloritadi. Kwa hivyo itakuwa waman yanqalib ala aqibi, kwa mujibu wa tafsiri ni wale waloiata dini wakenda wakakita kwenye misimamo walokuwa nayo. Ndio tafsiri walivyotafsiri wanavyuoni. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye vita hivi, baada ya kujadiliana kwake na Abu Bakar akasema, fa'ariftu anna dhalika huwa alhaqu, nikajua kwamba kuwa hili ni haki, kwamba kuwa anavyofanya Abu Bakr Siddiq ni haki. Hadithi hii ameitoa ni Bukhari katika sahihi yake, kitabu al-i'tisami bilkitabi was sunna, babu al-iqtidai bi sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Muslim vile vile katika sahihi yake kitabu, yani babul amri bikitali, yani bikitali nas hatta yaqulu la ilaha.